Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wetu mtukufu, nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ndiye ataombea wanadamu shifa siku ambaye ni siku ngumu na ndio siku ya malipo, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Jioni nyingine tena tumekutana hapa katika viwanja hivi ambayo kila siku mimi huongea nasema ni viwanja ambazo za kujifundisha. Tunakuja hapa kujifundisha mambo mengi ya Mwenyezi Mungu na kushauriana na kuweza kuongea mambo ya Mwenyezi Mungu kupitia dini mbalimbali na pia kufundishana. Pengine mtu anaweza kuwa na jambo akanifundisha na mimi naweza kuwa na jambo nikamfundisha. Kwa hivyo hatukuji hapa kushindana ama kuonekana huyu ndio bora zaidi kuliko ule mwingine. Kwa hivyo hapa tuko katikati ya mji wa Nairobi, kule vijijini, kule upande wa Embakasi, na hapa niko na kakaangu hapa. Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, sijui naye kakaangu anaitwaje?
Evans Makori.
Evans.
Makori.
Evans Makori. Sijui ni maswali gani ambayo ungekuwa leo umejiwekea uweze kutuuliza, kwa sababu saa hii tuko katika mwezi wa Ramadhani na tumeanza juzi, saa hii ni siku ya 13 nafikiri. Kwa hivyo bado tunaendelea, tumebakisha kama siku 17. Kwa hivyo siku hizi siku zinaenda mbio mbio, sio kama zamani. Unaambiwa siku ile kiama kinakaribia, siku zitakuwa zikienda mbio mbio. Unaamka asubuhi ukakaa kidogo masaa ni jioni imeshafika. Na hii naona kama hiyo wakati ndio nawadia saa hizi. Kwa hivyo swali lako ni gani unataka kutuuliza Waislamu?
Mimi niko na swali moja. Mimi ni mtu wa dini. Mimi ni Mkristo.
Yes.
Sasa swali langu ni hili. Ni nini, yaani nataka kujua tofauti ya nini inaonyesha kuwa nyinyi Waislamu ndio mko na dini ya ukweli kuliko sisi Wakristo. Hiyo ndio swali ya kwanza.
Asante sana, swali nzuri.
Hiyo ndio swali.
Swali lake ni swali nzuri sana, na ameuliza swali, ameuliza ni nini inaonyesha ya kwamba nyinyi Waislamu dini yenu ndio bora zaidi kuliko dini zingine, ama sivyo?
Yeah, ndio hiyo.
Oh. Kwanza tunaanza na hiyo mambo ya dini. Amesema dini kwa sababu dini ni njia ama mwelekeo wa binadamu ambayo inamuelekeza kuelekea kwa Mola wake, ndio inaitwa dini. Na dini imebeba mambo mengi sana ndani yake. Na dini si wanadamu walianzisha. Kuna zile wanadamu wameanzisha na kuna dini ambazo Mwenyezi Mungu akalete katika ulimwengu. Kwa nini sisi tunasema Uislamu ni dini ambayo iko mbele sana kuliko dini nyingi katika dunia? Kitu ya kwanza, dini hii ya Uislamu ambayo tunafuata ni dini ya manabii kwa mujibu wa kitabu chetu. Ni dini ambayo manabii wote walikuwa wanafuata, kuanzia baba yetu Adam kufikia mpaka nabii wa mwisho duniani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama manabii walikuwa na dini nyingine, basi mtu anaweza akatueleza kweli umesema hivyo, lakini mimi najua nabii fulani alikuwa Buddha, nabii fulani alikuwa Shinto, nabii fulani alikuwa ni alikuwa ni
Kun Pinto.
alikuwa ni Mokorino ama alikuwa ni nini, yani kitu kama hiyo. Lakini kama ninavyojua mimi, dini yetu imetueleza vizuri, na dini yetu imeweza kueleza manabii walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa hivi. Ndio naona tunasema iko mbele kuliko dini zote, kwa sababu hii dini kwanza Mwenyezi Mungu amezungumzia katika sura ya 61:9 kama sijakosea. Hebu angalia 61:9,
Yes, 61 aya ya 9.
kama sio hiyo ni sura Tutoiba. Ndio iweze kushinda dini zote.
Na yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake.
Unikumbushe. Ehe. Nimesoma, ngoja kidogo, nirudie tena. Nimetoa aya 61 na tuna quote hizi aya, hizi verses.
Yes.
Ndio yule mtu ako na Korani nyumbani anaweza akasoma, ama Mkristo akiwa na Korani anaweza akaisoma. Tumetoa 61 Korani chapter 61 aya yake ni ya 9. Inasemaje?
Yeye ndiye aliyemleta, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongovu na kwa dini ya haki.
Aha. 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 Kwanza angalia Korani inaenda ikifafanua vizuri. Amemleta na mtume wake Nabii Muhammad na dini ya haki. Ehe.
Inaendelea kusema
Ehe.
ili kuifanyia ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina wataichukia.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameileta hii dini ndio ishinde dini zote, lakini washirikina wale wa kuabudu masanamu, wa kuabudu miungu zingine wanachukia. Yeye ameilete inakuwa iko top of all religion katika dunia. Sasa iko top of religion namna gani na ilianza vipi? Mtu wa kwanza Adam ambaye ni baba yetu alikuwa wa dini gani? Tunaanzia hapo, ndio tunaanzia tukipanda, tukuja tukipanda, tukipanda polepole mpaka tufikie kileleni. Alafu ndio sasa ndio ukisema umetosheka sawa, ukisema hujatosheka tutaangalia mbinu zingine. Haya, tuendelee. Korani 10:19 Korani.
10 aya ya 19
Kwanza tumeambiwa ni dini ya haki na ilikuja ndio iwe top of all the other religion. Ehe.
10:19 inasema hivi. Angalia hapo baba. Wala watu,
Korani umeshaiona vizuri ama unaionaga?
Sija
Qur'ani ni hii, hii ni tafsiri, hii ndio.
Hii ndio Korani sasa. Unaona imeandikwa na original language, Kiarabu, Kiswahili, Kiarabu, Kizungu, zinakuwa zinatafsiriwa namna hiyo. Kiarabu, Kifaransa, Kiarabu, Kijerumani, Kiarabu, Kikikuyu, Kiarabu, Kimasai, hivyo zinatafsiriwa hivyo, sawa? Aha.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki.
Aha. Aha. Unaona tunaambiwa wakati ya nyuma, wakati wa Nabii Adam, watu walikuwa wa umma moja ama walikuwa dini moja.
Moja.
Na hiyo dini walikuwa wanafuata watu wakati ya Adamu ilikuwa ni dini ya haki. Sawa? Lakini hatujaambiwa ni gani, si ndio? Mpaka tuiangalie, sawa? 3:19 Korani.
3:19 Qur'ani inasema, angalia hapo, 3 ndio hiyo, 19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Aha. Kwanza tunaambiwa, tunaelewa vizuri. Pale Mungu anasema ameleta nabii huu Muhammad na dini ya haki iwe ili iwe top ya dini zote. Na hiyo dini Adam tena tunaambiwa wakati yake watu walikuwa wanafuata hiyo dini, na hiyo dini tumepata ni Uislamu. Naona kuanzia mpaka hapo tumeelewana mpaka hapo. Tunaenda polepole tu. Bado sijamaliza.
ne, bado.
Bado naendelea. Bado. Haya. Sasa kumbe tunaambiwa Adam kumbe na yeye alikuwa anafuata hiyo dini ya haki. Sasa baada ya Adam ni watu gani walikuja wale manabii tunajua wale walikuwa top? Alikuwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu naye kwa mujibu wa Korani alikuwa dini gani? Eh? Naomba unisomee Korani 71 aya yake ni ya mwisho huko.
71.
Ama 26 192 yote iko sawa.
Angalia hapa, ndio hii.
Nuhu anasemaje?
Mola wangu
Nuhu anaomba dua, yani anaomba maombi kwa Mungu kwa sababu watu wamemkoroga sana, wamemsumbua sana.
nigufurie mimi na wazee wangu, maana nasema nisamehe mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Aha. Aha. Anaingia ile safina yake ile.
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Aha. Kumbe tunaona naye Nuhu ambaye alikuja baadaye, ambaye ndiyo kizazi hiki unaona kimejaa duniani. Korani inatuambia alikuwa nani?
Sema. Boss, umenyamaza?
Mm?
Korani inasema alikuwa nani?
No.
Inasema alikuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Tumefika kwa Nuhu. Tukuje kwa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu sasa hapo ndio kitovu. Si ndio? Hapo ndio sasa mambo inaanzia pale sasa kuchemuka sasa kabisa inaanza pale, si ndio? Ama namna gani? Tunaenda kwa Ibrahimu. Nyinyi mnasemaga Ibrahimu ni baba yenu ya imani wa Kristo, si ndio? Si mnasemaga hivyo?
Mimi sijasema hivyo.
Hiyo ndio wanasemanga Wakristo.
Mnasemaga, wanasemaga hivyo.
Unajua kama wanasema mimi peke yangu sijasema.
Wewe hujasema. Haya, Mayahudi wanasemaga Ibrahimu ndio baba yao ya imani. Waislamu wanasema baba yao ya imani ni Ibrahimu. Nyinyi mnasema baba yenu wa imani ni Ibrahimu. Nyinyi nyote kila mtu anang'ang'ania Ibrahimu. Sasa huyu Ibrahimu, wacha tumkague leo, tuangalie huyu Ibrahimu alikuwa wapi na alikuwa dini gani. Hapo unasemaje?
Bado sijaridhika na hapo.
22 78.
22 78. Nilikuwa kwa 236 sawa tu. 22 78.
Naam.
Haya. Haya, 22 78 inasema, hamna shida, sisi tunakusomea aya ya Mwenyezi Mungu, ukiridhika hiari yako, ukikataa kuridhika hiari yako. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Dini hii ya Uislamu. Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Aha. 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 Kumbe Mungu alituita nani? Kwa mujibu wa Korani. Ndio alituita nani?
Islam.
Waislamu. Tangu vitabu vya zamani na katika Korani hii tunaitwa hivyo hivyo. Na hii dini ni dini ya baba yetu Ibrahimu. Eh? Unasikia? Sasa hii dini kama ni ya baba yetu Ibrahimu, ilikuwa kuwaje Ibrahimu yeye ni Muislamu? Kwa sababu Uislamu ulianzia pale, Ibrahimu alikuja na ile Uislamu na akajenga msikiti wa huko pale Maka. Ile msikiti ya Maka unaona inaitwa Al-Kaaba, pale watu wanaenda Waislamu wanaenda kuhiji. Waislamu milioni 5, siku hizi hata imeongezeka ni kama milioni 7 kila mwaka wanaenda pale Maka. Eh? Na hapo ndio pekee yake. Dunia mzima hakuna pahali watu wanakusanyika kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kusipokuwa pale Maka. Nyinyi kuna pahali mnakusanyika duniani? Nyinyi kuna pahali dini yenu kuna pahali mnakusanyika duniani? Iko
Iko
wapi?
Ni wapi?
Mnakutana wapi? Duniani mnakutana nyinyi wote wapi mnakutana?
Protestant aende Vatican.
Eh? Wewe yako ni gani?
yangu SDA.
Eh. SDA. SDA headquarter iko wapi?
Unajua headquarter ya SDA ni wapi?
Headquarter ya SDA mimi najua iko Michigan, America.
Michigan, America bana.
Iko America. Hakuna pale mnakutana. Nyinyi mnakutana labda the mmoja ndio mlikutana huko. Lakini Waislamu wote hata awe ni wadhehebu gani pale Maka utampata. Kama wakati ya hija utawapata pale. Eh? Unasikia? Na ndio naona hata katika kitabu chenyu kinasemekana kuna pahali kuna mtakutana. Biblia kuna pahali inasema mtakutana, lakini nyinyi hamkutani, sisi ndio tunakutana. Hiyo nyumba ambayo tunaambiwa tunakutana ni sisi tunaenda, sio nyinyi. 2:2 Isaya. Hebu
Lakini
Mbili.
ngoja kwanza nitarudi kwa Korani. Sikiza hiyo kitu, uniambie ni nini inasemwa hapo.
Kwani Biblia hutaki, unataka Qur'ani?
Tunarudi kwa Korani tunamaliza.
Oh, siku hizi ni kama mmeacha Biblia mnataka Qur'ani. Haya, 2:2 Qur'ani nasema, na ni bora tumuache. Na itakuwa katika siku za
2:2 Isaya. Wewe umesema Korani.
sisi Qur'ani Sheikh ni
Ndio umesema wewe.
mimi nilikuwa naongea na huyu.
Oh.
Siku hizi wameacha kusoma Biblia wanasoma Qur'ani.
Soma.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Siku ya mwisho
milima ya nyumba ya Bwana
milima ya nyumba ya Bwana,
utawekwa imara juu ya milima,
yaani hiyo nyumba ya Bwana itakuwa juu ya milima.
nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Aha. Na mataifa yote ya dunia,
watauende makundi makundi.
na mataifa yote ya dunia utakwenda kwa hiyo mlima.
Na Waislamu ndio wanaenda makundi makundi, kundi ya Kenya, kundi ya Tanzania, kundi ya Rwanda, Burundi,
no, kuna
Mlima unaoambiwa ni ule mlima wa Ibrahimu pale alijenga msikiti unaitwa Arafa. Ndio mlima watu wote duniani wanaenda pale makundi makundi, katika nchi ya Tanzania, nchi ya Indonesia, nchi ya Amerika, nchi ya Britain, nchi ya Japan, nchi ya Brazil.
Rwanda, Uganda.
Kila kikundi kinatoka kinaenda pale.
Waislamu wanaenda huko bana.
Hakuna pahali lingine duniani, na hakuna watu wengine wanaenda katika nyumba ambayo imejengwa katika mlima. Hakuna. Nyumba hiyo imejengwa katika mlima, ni hiyo hiyo peke yake. Ile Maka imezungukwa na milima, iko katikati ya milima. Hii utabiri nataka nitauliza, sita kuuliza wewe, nitauliza mwingine.
Hiyo utabiri ulikuwa ni wa nani? Haya, malizia.
Tungemalizia.
Malizia, iko tamu sana huko mbele.
Watauendea makundi makundi na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu milimani kwa Bwana, nyumba ya Mungu.
Aha. Na mataifa mengi. Aha. Aha. Kumbe hiyo nyumba iko kwa milima ni nyumba ya nani?
Anasema ya Mungu.
Ile nyumba ambayo inatembelewa duniani na watu wote na iko kwa milima ni nyumba gani?
Naitwa Maka bwana. Oi.
Inaitwa Maka. Hapo ndio kuna mlima, mlima unaitwa Arafa. Hiyo mlima ndio watu wote wanaenda wasimama kwa ile mlima. Mliwacha dini yenu ukaenda kwa dini zingine.
Ni Korani umesoma.
Ehe.
Ya Biblia mimi sijaona mahali imeandikwa Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Mm. Mm.
Ni Korani umenisomea.
Ehe.
Hakuna kwa Biblia sijaona kitu kama hiyo.
Mm.
Unaweza ya mahali nasema Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Oh, kwa Biblia.
Wewe Kristo kama Biblia ingeandikwa
Sasa wewe ndio ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Si ndio? Wewe ni Mkristo. Si wewe unasoma Biblia?
Yeah.
Unasoma, si unasoma na unasomewa na kiongozi wako, sio? Ibrahimu alikuwa dini gani? Hebu nisaidie hiyo kidogo. Mimi nimekusomea kwa mujibu wa Korani. Ibrahimu alikuwa dini gani kulingana na kitabu chenyu? Kimeelezaje?
Mimi najua Ibrahimu
Ama kiongozi wa kwenyu amekuelezaje? Ibrahimu huyu Ibrahimu ambaye kila saa tunasema ni wetu, ni wetu, ni wetu, alikuwa dini gani?
haijataja dini.
Haijataja dini. Oh. Kwa hivyo yeye hakuwa na dini kwa mujibu wa kitabu yenu.
No, mimi namjua kama mtumishi wa Mungu, lakini hakuna mahali imetaja kama alikuwa Muislamu ama Mkristo. Sijaona hiyo.
alikuwa anatumikia Mungu kwa njia gani?
Sasa yeye alikuwa anaishiaje hapa duniani kama hakuwa na dini? Alikuwa anaishiaje? Alikuwa anafanya mambo yake vipi?
Najua hii imeandikwa. Ni kuamini tunaamini.
Mm.
Hatukuwa hata wewe hii Qur'an imeandikwa, umelelewa na ni kitabu, lakini ni vile wale watu waliandika walikuwa inspired. Sasa hatuna ukweli kama ni
Oh, wale walikuwa wameandika walikuwa inspired.
yeah.
Yale maneno wameandika
Kuamini tunaamini, hatujui kama ni ukweli.
haya maneno unaamini, unasema mnaamini lakini hamjui kama ni kweli. Haya maneno yameandikwa hapo ya kuwa inspired. Unaweza kuiamini wewe?
Kwa Biblia naweza, si kwa Qur'an.
Unaweza amini. Haya, Korani weka kando, leta Biblia hapa.
Ndio hiyo
15:21 Matendo ya Mitume, tuanzie hapo. Amesema Korani, hiyo ya Korani kando. Hii ndio naamini.
15:21 mambo ni ya Matendo inasema
Inasemaje?
15
21 Matendo ya Mitume.
ama ni 11
15:21 Matendo ya Mitume.
inasema hivi 25. Pole, nimeenda kwa 15.
Umeenda 25 ni 15.
Nataka 15.
Ni 15:21. 25, 15:21.
Kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Aha. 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 Tunaambiwa habari yote ya Musa na mambo yake yote ilikuwa inafanyika katika nyumba gani?
Sinagoge.
Sinagogi ni nini? Mimi sijui.
Inaweza kuwa ni kibanda ya mboga, mama tilie.
No.
Ni nini?
Inaweza kuwa kiwanja ya mpira.
Sinagoge.
Ni nini? Hebu tuambie kwa sababu hiyo ni lugha ya kule kwao. Kule Middle East. Mimi sijui. Mimi ni Mkenya hapa, ni mtu wa kula githeri, ugali, kitu kingine mboga na vitu kama hiyo. Mm.
Sinagoge.
Sinagogi ni nini? Sasa waandishi wako wale walikuandikia kitabu wameandika neno, ukiona neno linakushinda ujue maana yake, wamekuwekea dictionary nyuma ya Biblia. Uangalie hiyo neno. Neno imeandikwa. Hii ni Kiswahili Bible King James Version 1952 edition. Hapo nyuma imeandikwa. Hebu soma. Wewe unajua kusoma?
Yeah.
Hebu soma hapo imeandikwaje? Wametafsiri hiyo neno.
Toa sauti ya ugali.
Msikiti ya Wayahudi. Yeah.
Kumbe Wenye kutafsiri Biblia wazee 70 waliotoka East Africa wakaenda London 1952 wakatafsiri Biblia ya kwanza from King James Version wakaileta kwa Kiswahili. Wametafsiri, ukiona neno sinagogi katika Biblia ujue ni nini.
Tamuka live. Bado unaongopa.
Ni msikiti.
Oh.
Na wale watu wanaendaga msikiti ni watu wa dini gani?
Muslim.
Ni Muslim wanaenda, hiyo inajulikana ni Muslim.
Inajulikana. Kumbe Wayahudi walijenga msikiti.
Walijenga msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Walienda sinagogi hiyo msikiti.
Na Musa pia alipokuja naye akaenda wapi?
Msikitini.
Wote. Na Muhammad naye akafuata wenzake wawili, Musa na Yesu, naye akaenda wapi?
BAKWATA.
Kwa msikiti.
Nafasi yako.
Na sisi wenyewe wafuasi wa hawa watu tuko na sisi tukawafuata wapi?
Mtu nafasi yako.
Mimi nawafuata kwa dini.
Sisi tuliwafuata, walikuwa na unawafuata kwa dini gani?
Dini ya SDA.
Kuna nabii yeyote alikuwa SDA?
Ongea mdogo wangu, ongea, ongea, ongea.
Yeye anasema anafuata hawa manabii kwa dini ya SDA. Kuna nabii yeyote alikuwa MSDA?
Bado sijaona hiyo.
Wewe unafuata dini, wewe unafuata kule kwako ama unafuata kitabu vile inasema? Si ulisema kitabu hii unaiamini?
Yeah.
Na imesema sinagogi ni nini?
Nimesema ni msikiti.
Utapinga, utakubali?
Siwezi pinga kitabu, ni Biblia.
Kama imesema ni msikitini, kwa hivyo wewe unatakikana uanze kwenda wapi?
Hiyo SDA ndio msikiti yangu.
SDA ni msikiti?
Nasema kikwangu SDA. Unajua hii ni kuamini, unaamini. Mimi naamini SDA ndio kanisa yangu. Wewe si umelelewa kwa Kiislamu, ungekuwa
Na ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tangu Yesu amekaa hapa duniani miaka ngapi?
Hiyo sijajua.
Amekaa 33. Sawa? Kuna kanisa Yesu aliwacha hata moja wakati yake? Ama kuna kanisa aliingia? Ama kulikuwa na kanisa wakati ya Yesu?
Hakuwa. Hakukuwa.
Kama hakukuwa, mbona unafuata kitu ambaye hakikuwako wakati Yesu yuko? Kwa nini ufuate kitu ambaye Yesu alikuwako na hakikukuwa? Musa alikuwako hakikukuwa. Ibrahimu alikuwako na hakikukuwa. Kwa nini ufuate kitu ambaye hakiko? Kwa nini usifuate ile kitu kimeandikwa kwa vitabu?
Kitabu nafuata, lakini
Ufuati kwa sababu unakataa. Unasema yeye yako iko ndani ya hiyo dhehebu yako.
unajua wewe uko na mzazi ndio? Mimi nimelelewa kwa SDA.
Kulelewa sio hoja. Hata mimi nimelelewa katika AIC. Wakati nizaliwa mimi nimekuta, ngoja kidogo, wakati nizaliwa mimi nimekuta wazazi wangu walikuwa wanaendaga, mama yangu alikuwa anaendaga AIC. Mimi nakumbuka. Siwezi sahau hata nikiwa mdogo walikuwa ndio kanisa wakati hiyo ilikuwa hiyo miaka hiyo ya zamani, ndio hiyo ya AIC ni ya zamani sana. Inaitwa African Inland Church. Kanisa ya Afrika ya ndani, si ya nje. Huko unasikia? Sasa kama umekuta, sasa nikuulize swali. Kwa mfano umezaliwa ukakuta mzazi wako ni mwizi, utakuwa mwizi? Sasa jibu. Ni mfano tu. Utakuwa mwizi?
Siwezi kuwa mwizi.
Nimezaliwa nikakuta mzazi wangu pengine ni mchawi, nitakuwa mchawi?
Ni ngumu.
Ni ngumu, kwa sababu Mungu amekupatia nini? Umepewa nini?
Akili.
Akili. Akili ni za kufikiri.
Fikiria.
Mwenyewe anakuja.
Ngoja kwanza swali. Kwa nini tunasema dini yetu iko top? Na nimesha kujibu. Korani imeweka wazi, manabii wote walikuwa Waislamu, hakuna nabii alikuwa dini nyingine. Labda kama kuna mtu atakuja nitolee nabii mwingine alikuwa dini nyingine, basi mimi nitakuwa ananitolea ushahidi. Nitakubaliana naye. Kwa sababu ile msikiti hata kina Suleimani na Daudi walikuwa na abudu pale Yerusalemu, unaitwa Masjid Aqsa, uko Jerusalem mpaka saa hii. Mpaka saa hii ndio Mayahudi wanaotaka hiyo msikiti kuubomoa saa hii. Kwa sababu hao pia walikuwa watu wa msikiti wakaacha msikiti.
Na imeandikwa
Hata wanataka kutengeneza nyumba inaitwa temple ambayo ni nyumba ya Kigiriki.
inaanzaliwa.
Temple ni lugha ya Kigiriki, ni nyumba ya Kigiriki, ni pahali ya kukutania.
Wanataka kujenga wajenge hapo temple. Na ilikuwa ni msikiti tangu zamani. Kwa hivyo ndugu yangu, jaribu sana, fanya research bwana. Usiwe mtu ambaye unakwamilia pahali moja. Jaribu kufanya research. Kama vitabu imesema kitu, fuata ile kitu imeandikwa kwa vitabu. Usifuate wewe yako ile unaona roho yako ndio hiyo. Oh, nilizaliwa nikajikuta nikiwa hapa. Hakuna. Mtu amepewa akili ya kufikiria. Ndio naona hata siku hizi wale vijana wako siku hizi ni very wako sharp sana mind. Hata watoto wa siku hizi. We, mtoto wa zamani kama sisi, ungempatia simu afungue.
Simu hazikuwa hiyo wakati.
Hazikuwa. Hata tungepewa tungefungua. Siku hizi mtoto hata mdogo anafungua simu. Mdogo kama mtoto kadogo kanafungua simu, kanaenda huko, kanaenda huko, kanaenda huko. Jamaa uoni? Sasa watu Mungu, technology iko juu sana.
Hiyo ni
Kwa hivyo na wewe sasa naye kuwa ahead, usikae na analog huko nyuma. Kaa kidijitali sasa. Taka kujua mambo ilikuwa wapi. Mambo yote yametokea pale Middle East. Hapo ndio manabii wote wametoka. Hakuna nabii alitoka Europe ama akatoka Amerika ama akatoka huko upande ya China huko ama Japan ama huko South America. Manabii wote walitoka area moja. Kutoka pale Iraq uteremke mpaka hapa Misri. Hapo ndio manabii na hiyo area yote imezikwa manabii. Tena ni wengi. Ndio naona pale si pahali ya kuchezea chezea.
ni sawa.
Pale si pahali ya kuchezea chezea. Mwenyezi Mungu pale anafanyaga vituko na maajabu. Pale ni pale area ya manabii. Manabii wamezikwa kuanzia hapa Misri, ukipanda hivyo uende mpaka Iraq. Kumezikwa hiyo area yote, kumezikwa manabii. Unaona sasa?
Unaona? Basi wewe ukihubiri unastahili uongee. Kama niko pande ya dini, wewe unastahili kuhubiri. Kama mimi najua ukweli wangu ni pande hii, yaani isiwe kama kuna njia unaniconfuse mpaka nione kama ukweli.
Mimi si ukoni.
Hata kama
Wewe ulikuja, mimi sijakuconfuse kitu yote. Ulikuja ukaniuliza, mbona nyinyi mnaweka dini yenu kuwa juu? Ama sio hivyo uliuliza?
ni sikataa hiyo.
Na si nimekujibu hiyo swali umeniuliza. Sisi ya kuconfuse kitu yoyote, mimi nimekutolea ushahidi ama ulikuwa unataka tu ukuje tu nikuambie tu maneno ya mdomo bila ushahidi?
Ni kweli.
Sasa hebu nisaidie, na yako ni gani dini?
Yangu ni SDA.
SDA. Ha, imeandikwa wapi katika Biblia?
Andiko gani?
Yako ni gani sasa? Na yeye nionyeshe yako hapo. Yako ni gani? Sinaitwa Sabato ama itwa Sabato?
Ni hiyo.
Sabato. Haya, 20 28 Kutoka. Wacha tuone kama hiyo yako ananiambia Sabato ni dini ama ni dini ama ni.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ataikumbuka nini?
Ikumbuke siku ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini? Sabato ni nini?
Ni siku.
Sio nini? Ni siku ama ni dini?
Ni siku.
Kumbe wewe una dini mpaka leo huna nini? Ndio hivyo ndugu yangu. Aya, nani huyo mwingine ako na swali? Kijana mdogo amevaa ma bling bling, eh? Ma bling bling huyu. Wanaonekana ni kijana hodari sana huyu. Lakini umeoa kwanza?
Niko na bibi.
Uko na bibi? Ah, wewe ni mzuri sana. Kama umeoa hapo umefanya kitu ya maana. Kwa sababu vijana aina hii wanasumbua wasichana sana mtaani huko. Vijana wajua akiwa saizi ni mbaya, wanadunga wasichana wenyewe huko mimba huko, hatari sana. Anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, anakuwa na ukorofi. Kwa hivyo wewe ni kijana mzuri. Kama umeoa, basi that's very good. That's very good idea. Na umefanya kitu ya maana. Usihanyahanye, usiende huko huko huko. Kaa na huyo uko naye. Sawa? Alafu mtabarikiwa, mtapata mtoto nini namna hiyo, uendelee pole pole, sawa? Ujipange mapema. Unakunywa pombe?
Hapana.
Unavuta sigara?
Hapana.
Unavuta bangi?
Hapana.
Wewe ni kijana wa maana. Havuti sigara, havuti bangi, si mwizi, hakunywi pombe. Huyu kijana wa maana sana. Tunataka vijana kama hawa. Sio wale wengine mtu ameoa bibi, anakunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anazaliwa na jirani yake ndio anakuja kumzalishia watoto. Kama hujawahi ona watoto wanafanana na jirani. Ameshindwa, ni ulevi. Sababu bibi yake anamngojea mpaka saa 8 ya usiku hajakufika. Bibi yake anaona wacha nisaidie na jirani. Mtoto akizaliwa afanani na wewe, anafanana na jirani. Unaona inakuwa shida. Kwa hiyo wewe ni kijana mzuri, ni kijana wa maana. Haya, swali lako leo ni gani? Ndio jana ulikuwa na maswali mingi sana eh. Ya kwanza unaanza na gani sasa leo? Kwanza majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina mimi najulikana tu Mwalimu Hassan Kariuki, eh? Haya, na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Pastor Mantis.
Ah, pastor anasema yeye ni kijana Pastor Mantis. Leo tuko na young pastor here. Young pastor kijana chali chali. Eh? Kijana pastor Gen Z. Hatari sana. Huyu ni hatari sana huyu.
Lakini ni Mantis tu, sio dhadali Mantis.
Yeye anaitwa Mantis. Na hiyo jina ni kama nimeshaiona pahali. Lakini wacha tuanze na mambo ya jina huko.
Mungaimu.
Sasa swali yako la leo ni gani?
Swali langu ni kwamba hapa mmeuliza ule jamaa alikuwa
Ah, hiyo achana na hii ya leo huyu. Huyu yako.
ni yangu sasa kama ni yangu Sinagogi, kitu ya kwanza umemdanganya, sio msikiti.
Okay. Nimemdanganya. Nimemdanganya na ni akiaje?
Sasa nataka nikujibu sinagogi ni nini?
Ni nini sinagogi?
Maana ya sinagogi ni mkutano, sawa?
Mkutano.
Mkutano wa watu, na nitakutolea andiko katika Qur'ani bado. Wametofautisha, kuna tofauti ya mosque na synagogue na churches. Nataka unisomee Qur'an.
Aha. Aha. Korani ngapi?
Imekataa kuwaka nini?
Simu yangu bwana.
Leta hiyo tusikie. Amesema kwanza nimedanganya. Kwanza sinagogi si msikiti.
Umedanganya.
So 22:40, haya soma soma.
Leo Qur'ani 22:40.
Hizo ndio verses nianzaga nazo wakati nilikuwa najifundisha kuhubiri, nilikuwa naanza na hizo verses. Sasa yeye ndio naanza.
22:40.
Aha.
22:40.
Ah. 22 sura tu Haji 22:40.
Suratu Hajj. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Na kama Mwenyezi Mungu
Aha.
asingalikinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti, ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Aha. Aha. Mahekalu na makanisa. Aha. Na misikiti.
Na bila shaka Mwenyezi Mungu msaidia yule anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda.
Aha.
Sasa umesikia sasa, na nyumba zingine zenye za ibada. Sasa hizo juu ukisoma Biblia utaona Yesu alikuwa anaingia kwa sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo hakuwa anaingia kwa msikiti, alikuwa anaingia tu kwa kusanyiko la watu. Si kanisa,
We, ngoja kidogo. Wewe na wale waliandika Biblia, nani wanajua zaidi?
si ni wale waliandika Biblia
Walikuwa wanaongozwa na nani?
na Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kosea kitu?
Hawezi kosea.
Oh. Juu mimi sikuandika na kuna waandishi waliandika, wametueleza mambo mengi sana. Wametueleza 4:14. Kwanza tuanze hapo. Sababu mmemtaja Yesu, acha niende hapo kwa Yesu.
Luka
Aha.
inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Aha.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Aha.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Endelea hiyo, endelea hiyo.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha. Kumbe Yesu kila desturi yake siku ya Sabato naenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Matendo 6:9. Nataka nikuweke yani sawa ndio ujue sasa maneno namna gani. Aha.
6:9 inasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi laitwa sinagogi la Mahuru,
Inasemaje? Aha. Kumbe sinagogi haiko ile Yesu alikuwa anaenda peke yake. Kulikuwa na makabila mengine wamejenga masinagogi pia. Sinagogi la watu gani?
sinagogi la Mahuru
Kuna siku watu walikuwa wanaitwa Mahuru,
na la Wakirene
na Wakirene walikuwa na sinagogi yao,
na wa Iskandaria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Iskandari walikuwa na sinagogi yao, na Kilikia walikuwa na sinagogi yao, na Asia walikuwa na sinagogi yao. Kumbe kuna tumepata katika kabila zingine tano, kila hata wao walikuwa na masinagogi.
Masinagogi.
Na hii sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni nini?
Mkusanyiko wa watu.
Wapi? Imeandikwa wapi? Toa.
Sinagogi ni mkusanyiko wa watu.
Biblia hiyo haijaeleza hiyo
Haijaeleza. Wewe ndio hujasoma, imeshaeleza kitambo.
Wapi?
Haya, mwisho wa Biblia, dictionary ya Biblia wameandika.
Oh, sinagogi.
Nini? Nini hiyo?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Oho. Kumbe waandishi wa Biblia wamekuwekea dictionary nyuma ya Biblia. Ya wakueleza msikiti ya sinagogi ni nini?
Hapana, sinagogi si
Wewe ukitaka kusoma mwenyewe, hatukuandika sisi Waislamu.
hii ni Biblia gani?
Ati Biblia ile unasomaga. Achukua uangalie.
Biblia takatifu tu ile ambayo unasomaga mwenyewe.
Fungua hapa mbele. Unashindwa kusumbuana na yeye. Fungua hapa mbele. Sisi tulipewa tu. Sisi hata tununui, tunapewa bure. Bible Society. The Holy Bible in Kiswahili. Rudi hapa nyuma inasema nini? United Bible Society. Iko wapi? Si iko hapa South C? Iko South C ama iko South C?
Iko hapo.
Sisi ndio tumeandika. Waislamu wanaandika Biblia.
Iko Saudi hapo.
Hapana.
Wameandika waandishi wa Biblia wakwambia ukiona neno sinagogi ujue ni nini.
Hao wameandika ni msikiti.
Si hata hao wameandika, walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anakosea ama anataka kumkosoa roho leo?
Sasa unajua
Asijui, nataka kumkosoa roho.
Lakini ache kujibu.
Usijibu, unataka kujibu roho? Nataka nauliza, unataka kujibu roho?
Sitaki kujibu roho.
Roho ndio aliwaongoza waandike.
Haya.
Wakaandika wakasema sinagogi ni nini?
Hakuwaongoza. Kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa sinagogi, haija differentiate.
Kwani huyu ameandika hapa ni nani?
Ni wenye tu walikuwa na translate.
Nani hawa?
Au tu wenye walikuwa na si Waislamu.
Waislamu. Waislamu eh? Ni watu gani?
Mimi hata sijui. Lakini ni Waislamu
Oh, hujui. Basi kama hujui, basi jua leo. Sinagogi kwa mujibu wa Biblia ni msikiti.
Lakini mimi Biblia,
Wayahudi wanaita neno sinagogi ni msikiti, ni neno watumia. Na sinagogi si neno la Kiyahudi, ni neno la Kigiriki, ujue hivyo. Unajua ni nini?
what about na mosque? Mosque.
Mosque ni kizungu. Kama mimi Mkikuyu, kama Mkikuyu ukiniuliza mosque inaitwaje na kuambia inaitwa msikiti. Unasikia jina imechange? Wewe ngoja kidogo, jina imechange haijachange?
Hiyo imechange lakini
Imechange. Wewe Kikamba unaitaje?
mosque.
Unaona umeshaambiwa yote inaenda ikichange. Hiyo jina inaenda ikichange kulingana na kabila.
Haya.
Jina inaenda ikichange kulingana na kabila. Na kama kweli wewe unakataa hivyo, wakati Yesu ako duniani pale Yerusalemu, na uogope Mungu. Kwa sababu na umesema ni pasa mdogo. Pale Yerusalemu wakati Yesu iko hai duniani, kulikuwa na kanisa yoyote?
Kanisa.
Kulikuwa na kanisa yoyote Yerusalemu wakati ya Yesu?
Hakukuwa na kanisa.
Huwa anasema vizuri, anasema haikuwa. Huwa anaongea frankly, anaongea ukweli wake. Anasema haikukuwa.
Lakini ni hizo tu mikutano walikuwa wanaweka nini?
Mikutano ni sawa, kukusanyika ni sawa, lakini kulikuwa na kanisa kama jengo Yerusalemu wakati ya Yesu?
Sikulikuwa.
Wapi ilikuwa inaitwaje?
Ukumbuki
Ilikuwa inaitwaje hiyo kanisa? Ilikuwa inaitwaje ya kwanza hiyo ilikuwa wakati ya Yesu?
haijasema jina, lakini kuna siku
Hakuna, lazima useme jina. Kwani Yesu hakuwa anajielewa?
si haijaandika jina, lakini inasema Yesu aliingia kwa kanisa, kwa kanisa.
Wapi? Wapi nimesema Yesu? Biblia ndio hii hapa, toa.
Aya, hiyo naleta kesho.
Unaleta kesho. Na jana pia ulikuwa unasema nitaleta kesho.
Na jana
Na leo tena leo ni kesho.
Za jana nimekuja nazo leo. Bado hatujajibu. Sasa hizo ni za kesho.
Haya. Haya, endelea. Swali lingine iko wapi?
Swali lingine. Sasa hapo tumetoka kwa synagogue.
Tumetoka, wewe ndio umekataa kwenda sinagogi. Kwa sababu Yesu alikuwa anaenda msikiti, wewe umekataa kwenda. Musa alikuwa anaenda msikiti, wewe umekataa kwenda. Ibrahimu alikuwa anaenda msikiti, wewe umekataa kwenda.
Yes.
Wewe unaenda kanisani ambaye haikuwako wakati ya Yesu, ambaye imekuja kuanzishwa wakati ya Paulo. Kwa hivyo wewe ndio unaenda kinyume automatically.
Aya, sasa nakutaka nikuulize swali na mimi.
Uliza swali.
Kuna tofauti ya umesema nini? Umesema mosque. Mosque ni kizungu. Sasa msikiti. Na what about synagogue? Si hiyo ni kizungu bado? Sasa synagogue
Sinagogi si kizungu. Wewe fanya research, nimekwambia wewe pasta mdogo, wewe pasta mdogo, wewe pasta mdogo, nakwambia hivi, fanya research yako.
hapo imeandikwa synagogue.
Sinagogi ni jina kwanza, ni jina la Kigiriki.
Hata unaeleza na huyu kijana.
Kwa Kizungu si ndio hii imeandikwa?
Anakueleza.
Kizungu synagogue na Kiswahili sinagogi.
Msikiti ni masjid.
Haya. Haya, mosque ni mosque na Kiswahili
Synagogue ni mzungu, ni kizungu.
Synagogue.
Ni kizungu. Hebu nenda fanya hivi.
Sikutoa Biblia. Uko na Qur'an
Fanya hivi.
Sinagogi sio jina la Kiingereza.
Jina synagogue is not an English name.
Sio
Ni jina la Kigiriki ile. Wagiriki wale walikuwa Mayahudi mwanzo, waliingia dini ya Kiyahudi mwanzo, walikuwa wanaita hiyo nyumba kwa jina la kwao, synagogue.
Na mbona Qur'ani imeeleza vizuri nini? Uko na kama ungekuwa ya Kizungu ungesoma.
My friend, unajua sasa wewe unaongea tu, ushahidi una, sasa hiyo ndio shida.
Niko na ushahidi.
Ushahidi una, ushahidi iko wapi? Una.
Ushahidi.
Ushahidi wako ni wa simu, hata hutaki vitabu. Wewe ushahidi wako ni wa simu.
Hii simu imeshika kila kila
Hii mambo wewe umeenda mambo ya magugu. Google itakusaidia na Google itakupoteza.
si Google. Na mbona Google inaweza kuona?
Google utapata hapo, utapata kule pale kuna watu wanaabudu masanamu pale, utapata kuna watu wengi sana. Leta swali la msingi.
Swali la msingi. Kuna jana hapa sasa nataka kujibu.
Mambo ya jana wachana naye. Leo tuko leo.
Sasa waliniambia
Ya jana tumesahau, ya jana wachana naye. Ya mwalimu ilikuwa ya jana, wachana naye. Hiyo tumeweka kwa kaburi ya sahau. Tuongee ya leo.
sasa ya leo
Ya leo iko namna gani? Mambo
swali ama ni jibu? Nataka kujibu kwanza ndio niulize swali.
Sasa unajibu nini na hakuna kitu nimeuliza mimi?
Sasa waliniuliza alafu nikamwambia kuja na jibu leo.
Sasa hiyo ya jana nimekwambia mwalimu akija kesho mtaonana na yeye. Mtaongea nyinyi wawili. Pale mfikia, kwa sababu mimi sijui pale mlifikia. Mlifikia sawa. Ile yenu na mwalimu utaongea nini?
Basi hiyo niulize swali mimi sina.
Sasa umeniambia wewe unaitwa pastor. Wapi Biblia inakwambia uwe pastor? Umeniambia wewe ni pastor Gen Z kadogo. Wapi Biblia inasema uwe pastor?
Wapi?
Naomba Biblia, ndio hiyo Biblia, chukua Biblia. Wewe mpatie hiyo Biblia.
Hapo niko na Biblia bado.
Toa hiyo yako ya simu. Wapi imesema uwe pastor?
Ndio hii Biblia. Mahali imesema nikuwe pastor.
na sio ile pasta kuliwa.
Nitafute.
Na kama kuna mwingine kuna swali ya kuja, tukiendelea na pastor mdogo.
Naam, nasikia umesema umekuja na majibu ya jana.
Nimekuja na majibu.
Maswali unayakumbuka tuliouliza ndio ukuje na majibu? Swali ya kwanza niliyouliza ni gani ndio ulete majibu ya leo?
Swali la kwanza lenye nimekuja na jibu sahihi. Uliniuliza ni wapi kwa Biblia imeandikwa Ukristo ni dini ama ni njia kama ni.
Haya ngoja kwanza twende pole pole. Tupatie wapi Ukristo ni dini kwa Biblia?
Sasa unajua Yesu hawezi kuleta nini? Hawezi kuleta Ukristo kama huna dini. Na hilo neno unatumia, unajua Biblia imeandikwa na vitenzi. Ya kwanza yenye imeandikwa na vitenzi ni ukisoma Mathayo, nisomea Mathayo 24 24, 24 24.
Kwani ni mashairi. Vitenzi vinapatikana kwenye mashairi.
24:24. Tunataka tu tuonyeshe Ukristo ni dini, si umelete majibu, mbona vitu rahisi?
Vitu rahisi hapa.
24:24 Mtakatifu Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo uongo, kwa maana watatokea makristo uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata kama yamkini walio wateule.
Aya, ya kwanza ni Makristo. Aya, enda nini?
Hatuulizi Makristo.
Andiko la nataka nikujibu.
Sikiza, usije ukapoteza nini time kubwa. Sasa hata hiyo umetoa ya nini? Wewe jana tuliuliza Ukristo ni dini, ukasema utaleta leo. Si hujauliza Makristo, usibuy time.
Aya, acha nikujibu.
Uenda direct kwa point andiko inayosema Ukristo ni dini. Ndio tunasubiri watu wote hapa, hata wanasubiri.
Sasa wewe
Hata mimi nimestuka nikisikia umepata majibu, ndio nikaja mbio ili nipate hiyo jibu.
niko na jibu yako.
Wapi Ukristo ni dini? Tupe hiyo andiko.
Niko na jibu.
Haya,
Aleta.
Na aliko kwa maandiko.
tupatane pamoja.
Niulize kwa nini?
Haliko kwa maandiko.
Niulize kwa nini?
So Ukristo hauko kwa maandiko.
Ukristo hayuko kwa maandiko.
Asante.
Oh, sasa tushaelewa.
Bas, kwisha. Kwisha.
Ni
Kwisha. Basi majibu yako mazuri.
umetoa majibu vizuri.
So Ukristo haiko kwa maandiko. So kama haiko kwa maandiko, hiyo ingine ni story ya jaba.
Ukristo.
Kwa sababu haiko kwa maandiko.
Sijaba. Nataka nikujibu.
Tulia, sasa huwezi kunijibu kitu ambao umeshajibu. Umesema Ukristo hauko kwa maandiko, na sisi ni watu ambao tunaongozwa na maandiko. So kama ni kitu hakuna kwa maandiko, hiyo ingine itakuwa ni fikra zako za jaba. So tunafuata maandiko, bila hiyo ndio hivyo.
Sasa wewe
Sasa maliza, Ukristo haiko kwa maandiko.
Haya, swali la pili.
Sasa ya pili ilikuwa Je, Ukristo ni njia ya Mungu? Ulikuwa umesema pia uko na majibu, nasubiri hapa.
Toma
Alafu kaniambia una kitabu unatuletea leo ambao ni halali na haramu.
iko wapi?
Hiyo kitabu sijakiona kwa mikono.
Nitasoma mimi mwenyewe.
Nilikuwa ukileta tukisome.
Nitakisoma mimi mwenyewe haina
Unajua mimi sisahau. Yani tunasubiri hizo vitu yote. Kwanza usatujibu ya kwanza, Ukristo haiko kwa maandiko, maana yake story ya jaba hiyo hakuna.
Mi hiyo
Na huyo umefanya vizuri sana kujibu hivyo, Ukristo haiko.
sijamaliza kujibu.
Usamaliza.
Sijamaliza. Singojea kwanza nipee tu nafasi dakika tu mbili nielezee.
kitabu cha halali na haramu sasa.
Sasa kama ni ya kuelezea hiyo ni story yako ya jaba, ndio
Labda swali la pili.
Siko kwa Biblia na kuonyesha.
nikasema kwa Ukristo.
Ukristo sasa nakwambia maana ya Ukristo.
Ukristo dini iko kwa Biblia.
Ukristo haiko kwa Biblia.
Basi kama haiko kwa Biblia unaeleza nini? Si tusamaliza.
Umesema vizuri. Hilo tushamaliza, sasa
Sasa hiyo tusamaliza kwa sababu
Nipe dakika mbili.
tuingie kwenye la pili.
haiko kwa Biblia. Usatueleza, angalia kaka, tusibuy time. Usatueleza wewe roho safi, ukatueleza Ukristo haiko kwa Biblia. So chingine ambacho utaeleza ni cha nini wakati umetuambia hii kitu haiko?
Sasa chenye kiko kwa Biblia sasa.
Labda swali la pili sasa.
Sasa hiyo yenyewe iko kwa Biblia, sitaki hiyo. Mimi nilikuwa nataka Ukristo kama dini, ukameniambia haiko.
Sasa wewe unataka Biblia iseme chenye unataka.
So hiyo tusamaliza. Nilikuwa nataka iseme Ukristo dini vyenye Qur'ani nasema Uislamu dini.
Unajua Biblia haya.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Kama hakuna ndio hivyo. So hiyo story tumemaliza. Lete sasa swali lingine, lete kitabu ya halali na haramu.
Alari na haramu sijapitia kwa nyumba.
Au rafiki yako ndio amebeba.
Hatujapitia kwa nyumba, utaleta kesho.
Nimetoka kazi nikakuja tu direct hapa.
So halali na haramu utaleta kesho. Haya.
Tutaisubiri tu.
Atasubiri tulete swali lingine kama uko nao.
Nitakuja
Naona watu wanainua mikono wanahitaji.
Jawabu la tatu ilikuwa ni kuhusu njia, sijui
Ilikuwa ni kuhusu njia, Ukristo njia.
nasema
Kama iko pia nayo tupatie.
lakini mimi sijajibu hapo.
Kuna Ukristo njia?
Ukristo, yani Kristo ni ndio njia.
Sijauliza Kristo.
Kristo.
Kuna tofauti ya Kristo na nilikufundisha Kristo ni mpako wa mafuta. Sina shida na Kristo.
Na Mkristo.
Swali yangu, sina shida na Mkristo. Swali yangu, Ukristo ni njia?
Wakristo si wako na njia. Sasa ni Kristo.
Sijauliza kama sijauliza Wakristo kama wako na njia.
Kristo si ndio njia.
Nimeuliza Ukristo ni njia.
Acha kutumia Ukristo, tumia Kristo ni njia.
Oh, so niachane na Ukristo maanake ni kitu hakuna.
Ukristo haiko kwa Biblia Ukristo.
Kwa hivyo hata hicho hakipo.
Oh, so nikisikia mtu anajiita Ukristo
Kwa hivyo hata hicho pia hata kipo.
Nini?
Hicho nacho pia hata hakipo cha Ukristo hakipo.
Sasa huyo angenipea tu dakika mbili nielezee maana ya Ukristo.
Oh.
Wewe hutaki kunipea.
Umenifurahisha. Sasa ukuelezea sina haja.
Ndio nikwambie mbona Ukristo iko kwa Biblia.
Unajua uliponiambia uko na majibu, mimi nikaja ili nipate, na ukaniambia Ukristo haiko kwa Biblia na nikafurahi.
Sasa
Unaona kama nimekasika, nimefurahi sana. Sasa je, una swali lingine? Ndio tuende maswali, naona mengi.
Nilikuwa nataka kukupea andiko yenye imeweka hiyo Kristo kwa Biblia, lakini hutaki kunipea nafasi. Sinaweza tu leta.
Nafasi ya kwako. Hebu tusikie.
Sasa Biblia imeandikwa na vitenzi. Huwezi force Biblia iseme kitu yenye wewe unataka. Sasa hiyo Ukristo haiko kwa Biblia, lakini vitenzi yenye vimetumika ni Makristo yeye yenye umesema.
Sasa vitenzi vinasemaje?
Haya, ukisoma Marko 14:61 kuna Kristo. Haya, kuna andiko la tatu.
Ngoja kwanza, ukisema Makristo sije ukatufanya tu kuenda shule. Makristo inatokana na Kristo.
Zote hizo nasema.
Sikiza, Kristo ni mpako wa mafuta. Makristo ni wengi ambao wapakwa mafuta.
Ni wingi wa Kristo.
Sasa naendelea kukuelezea hiyo sasa.
Sasa Kristo ni wingi wa Makristo. Sasa hii hakuna mahali inahusiana na Ukristo. So wewe kaka usije ukatuweka katika chuo ya nini hapa.
Zote zenye nasema zimetokana na Kristo. Hizo tatu ni nne tu.
Kristo ni nini haswa Kristo?
Kristo si ni mpako mafuta.
Bas, hata rais wa hapa Kenya akienda kwa Kigiriki ataitwa Kristo.
Ni Kristo na yeye pia.
Sasa
Maanake hata Samia Suluhu na ni Muislamu akienda hapa kwa Wagiriki, Wayunani watamuita Kristo, kwa sababu wao wakiona kiongozi yote amepakwa mafuta wanamuita Kristo.
Kristo.
Mtu ambaye ni rais wanamuita Kristo, ni jina ambayo inatumika na kabila fulani.
haya kuna Kristo au Makristo.
So hiyo sio nini.
Haya.
Makristo ni wengi, wakiwa wengi kwa wakuja wa Kenya, wa Tanzania.
Sasa mwalimu alikuwa anataka kujua kuhusu Ukristo.
Mimi sikuwa na haja na hizo, na ndio nikakwambia hizo zina buy time. Nilikuwa na haja na Ukristo kwa sababu mtu
Hiyo Ukristo hauko kwa Biblia hiyo.
Ukristo hauko kwa Biblia.
Oh,
Ubarikiwe.
Hiyo kitenzi hujatumia, lakini Kristo.
Ubarikiwe sana. So ukienda hata kujasha kitambulisho pale, ukaulizwa dini yako gani, ukaandika Ukristo, maanake unadanganya serikali.
Sasa Mkristo.
unasema
Unajua inasemekana Ukristo, unajua Ukristo ni venye tu dini yako venye uko Ukristo.
Kwa sababu ni kitu hakuna.
Ndio appreciate.
Mlitoa wapi? Hiyo Ukristo ulitoka wapi?
Wakristo juu mimi ni Mkristo, nimeandikwa kwa Biblia. Sisi ni
Wapi imeandikwa Ukristo? Mlitoa wapi kama haiko kwa vitabu?
Ukristo. Si inatokana, si venye tu umesema Makristo imetokana na Kristo.
Ulitoka wapi? Makristo ni watu, sio dini.
Na sasa Ukristo si ni venye tu unaweka unaongezea tu hiyo u.
Oh, nyinyi mnaiongezea tu, yani mnaona tu muiongezee kivyenu.
Ipate nguvu.
Mimi nasema
Yaani wewe sasa unaiongezea hii kimpango mpango upate nguvu.
mi dini yangu ni Kristo, si Ukristo.
Oh, so wewe sio Mkristo.
Mimi ni Mkristo lakini si Ukristo. Ona unielewi, mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, ni Mkristo, dini yako ni Kristo na Kristo ni mpako wa mafuta.
Dini yangu ni Kristo. Ni Kristo. Yes.
So in short, dini yako ni mpako wa mafuta.
Kristo sasa.
So wewe hauna dini inaitwa Ukristo.
Kama nani anakiri Peter, si mlikuwa mnasema Peter ni alikuwa Muislamu.
Nani amesema Peter alikuwa Muislamu?
Nilisikia tu hapa.
Ah, sasa hiyo ni maneno.
Sasa Peter naye si alikiri Yesu ndio Kristo ama nitoa andiko?
Sasa sijakuelewa. Wewe sijui tukufunze na tuweke klasa hapa.
Venye unasema
Nimekueleza hivi, Kristo, hata rais wa Kenya ni Kristo. Kulingana na maandiko, Kristo ni kiongozi wowote, mtu yote awe mfalme anaitwa Kristo. So ukisema dini yako ni Kristo, maanake dini yako ni rais wa Kenya.
Kristo ni Yesu. Sawa.
Hebu lete Samueli wa pili. Ngoja kwanza. Wewe watu sijui turudie tuwafunze Kristo maana yake nini? Hebu rudia pole pole, usikune kichwa hapa, alafu nimkaribishe kaka.
Neno hili Masihi
Sikiza pole pole. Neno hili Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Sikiza, neno Masihi ni neno la Kiebrania, maana yake ni mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ehe. Ehe.
Kwa Kigiriki ni Kristo.
Kwa Kiyunani. Unasikia? Kwa Kiyunani ndio wanatumia neno Kristo. Kwa Kiebrania hawatumii neno Kristo, wanatumia neno Masihi. Na Kristo maana yake ni mpako wa mafuta awe mfalme. Maana yake Wayunani wakiona mfalme yoyote wanamuita Kristo.
Kwa hivyo
Sasa wewe huwezi itwa Kristo na Wayunani kwa sababu wewe sio mfalme. Ile cheo wanapatia wafalme. Yesu aliitwa Kristo nao kwa sababu yeye alikuwa ni nabii, ni Masihi, ni nabii.
Masihi
Sasa wewe huwezi itwa Kristo.
Mimi siwezi itwa Kristo.
Na ndio nakwambia wewe sio Mkristo kwa sababu wewe huwezi itwa Kristo.
Mimi ni Mkristo. Siko kwa Biblia,
Kwa sababu wale ni wale wapakwa mafuta.
acha nikutolea andiko, mimi ni Mkristo.
wewe ulipakwa mafuta wapi?
Sawa? Acha nikutolea andiko kwa Biblia. Ikisema mimi ni Mkristo, sawa? Hebu soma hapo, nisomee.
Amsomee tusikie swali ya huyu kaka pia.
Nisomee. First Peter.
Manake kuwafunza Wakristo ni kazi, wallahi nataka subra ya hali ya juu sana. Lakini ila kaka leo ako sawa, amesema Ukristo ni propaganda, haiko kwa vitabu.
Hiyo sasa ni nyinyi mnatumia.
Si umesema haiko kwa vitabu?
Lakini haitumiki kwa Biblia.
Alafu hebu sikia, wewe sikia vizuri, Ukristo ni propaganda, haiko kwa Biblia.
Kristo ndio iko kwa Biblia au
Kristo ndio iko kwa Biblia, lakini Ukristo haiko wapi?
hiyo Ukristo sasa yenye mnatumia iko kwa Biblia.
Haiko kwa Biblia, si ndio hiyo?
Hiyo tunasema
Maana ndio hiyo tunasema, amesema Ukristo na maana yake haiko kwa Biblia, propaganda za watu ni kitu hakiko.
Lakini Kristo, mimi ni Mkristo.
Si ndio huyu hapa? Si ndio huyu?
Hakuna
Ni Mkristo anakuambia haiko. Sasa wewe utamalizana naye huko nje.
unajua
Amsomee hiyo andiko moja.
ina ngapi?
Au tusikie kaka.
Ana kwa kuvuruga.
ndio ujue mimi ni Mkristo.
Wewe naye unawakaranga wa Kristo wengine wanasikia uchungu.
Na mimi niko na njia yangu ni Kristo. Njia yangu ni Kristo.
Unajua unatoboa kinonda. Unaposema Ukristo ni propaganda haiko kwa Biblia, wanasikia uchungu.
Kristo. Kwani hiyo Ukristo uliletwa na nani? Si ni Yesu?
Haiko, si ndio?
Ni Yesu.
Sikiza habari.
Haya, hebu
Msomee hiyo aya tuende kwa nini nyingine.
4
Msije mkamuonea kijana ni msomi, ametafuta akakosa Ukristo, ndio huyu hapa. Msije mkamuonea bure. Haya, msomee.
inasema mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
sasa si hapo siko sawa, imeeleza kila kitu. Sasa mimi ni Mkristo.
Wala sina shida na Mkristo. Shida yangu ilikuwa na Ukristo.
Hiyo
Mkristo mi najua wako Qur'ani 5:14.
Wako na tunaambiwa mahali walichomoka. Lakini mimi shida yangu ilikuwa ni Ukristo kama ni dini. Lakini umenisaidia sana leo, hata ni venye siko sawa ningekununulia soda.
Kwa hivyo
Maanake umenifurahisha, umeniambia Ukristo haiko kwa vitabu.
kwa sababu
Hiyo Ukristo ni mnatumia vibaya.
Tusijisumbue, ni kitu hakina. Hiyo Ukristo haiko.
Mngeniuliza kama Ukristo iko kwa Biblia ningekuonyesha, ingekujibu.
Hatuwezi kukuuliza vyenye unataka. Sikiza 5:14 Mkristo tunajua.
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
Qur'ani sasa tueleza Mkristo yuko, mbona sisi hatuna Wakristo, ni mtu.
ni mtu, lakini ni mtu ambaye hana dini.
Safiri.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Sisi tunaambiwa Wakristo wako, tena shida yao ni kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaeleza. 5:82. Mkristo hatuna shida na yeye, hapana.
Ni walijiita tu.
Sisi tulikuwa na shida na Ukristo. Mtu akikuja kusema kuna dini inaitwa Ukristo, hiyo hakuna. Dini ni moja inaitwa Uislamu.
Hakuna.
5:82 Qur'an.
Hakika kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine na kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Aha. Asanti.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kama wewe umekuja ukasema wewe Mkristo lakini huna dini ambayo inaitwa Ukristo, si unaona malizia
Mimi niko na dini.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu hao wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
hayo. Aha. Wakijua haki hufuata, tunajua Wakristo wako ni watu. Sasa Wakristo au Mkristo au Kristo tunajua hizo ni cheo na nini. Sasa dini yako ndio umesema hauna dini ama una dini?
Mimi niko na dini Mkristo.
Dini yako inaitwaje?
Mkristo ni mtu.
Mkristo ni mtu, tutaambia watu namna gani?
Mkristo, Wakristo ni watu hao.
Ukienda mahali, angalia hii ni Kiswahili, tulia, tulia. Ukienda mbele ya watu unaulizangwa hivi, wewe ni nani? Unasema mimi ni Mkristo. Dini yako ni gani? Ukristo. Wewe ni nani? Dini yangu ni Christianity.
Christianity.
Christianity ndio inakuwa dini. Hivi tuwafunze mpaka rudi.
Wewe ni Christian. Lakini mimi
Wewe utaitwa ni Christian, lakini dini yako inaitwa Christianity.
Christianity.
Wewe kwa Kiswahili ni Mkristo, dini yako inafaa kuitwa Ukristo, na umetuambia Ukristo haiko.
Lakini mimi simfuati Muhammad, nafuata Yesu.
Hakuna shida.
Niulize namfuata Yesu kama nani?
Sasa siwezi kukuuliza unavyotaka.
Sikukuuliza nakujibu.
Sasa utanipangiaje maandiko? Huyu naye asilete ujanja.
Andika maandiko moja.
Hebu sikia venye anakuja ati uniulize hivi.
Nikae chini. Nataka nikae chini.
Sikuulizi unavyotaka.
Ndio nikujibu.
Acha ujanja. Karibu brother. Sasa yeye asajipanga ati niulize hivi.
Nilikuwa nataka kujibu mimi ni Kristo.
Sikuulizi unavyotaka. Yaani wewe unaniambia niulize unavyotaka mimi, hapana. Yaani anakuja ananiambia ati niulize hivi. Sasa wewe ndakuuliza unavyotaka wewe, nakuuliza unavyotaka mimi. Na ndio hata wewe ukija sikupangii maswali. Hata wewe sikwambii niulize hivi, na kuuliza una swali gani? Sio nikwambie hebu niulize hivi, hapana. Leo mnanifurahisha. Na wewe maswali hutaki siku hizi kuuliza, ama umesilimu kimoyomoyo? Wewe ni Muislamu tu lakini kimoyomoyo. Mimi najua haya wailile huya. Haya, wanakuita nani?
Niite Chris.
Chris. Mimi naitwa Salim, Muislamu. Asante, dini yangu Uislamu. Mimi Muislamu, dini yangu Uislamu. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ndivyo.
Hebu weka swali.
Nauliza hivi.
Naweka sauti kidogo ndio tusikie.
Dini ya Kiislamu ilianzishwa na nani?
Dini ya Uislamu imeanzishwa na Mwenyezi Mungu 22:78 Qur'ani. Mungu mwenyewe kaianzisha dini ya Uislamu, kapatia Nabii Adamu alayhi salam na akawapatia manabii wote, patiwa dini moja ya Uislamu. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Tena sikiza, dini ni ya Mwenyezi Mungu na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ndio Uislamu. Safiri.
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Nayo
Nayo dini hii ni mila baba yenu Ibrahimu.
Aha.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani mmeitwa jina hilo.
Aha. Aliyotuanzishia Mwenyezi Mungu akatupa muongozo ni Uislamu na tukawa Waislamu, sio fikra zetu.
Asante. Asante. Na hii dini ya Wakristo ilianzishwa na nani?
Dini ya Wakristo haiko katika vitabu. Kwa bahati mbaya hailikosekana kwa Biblia na tunasikitika, na ndio hata kijana tulikuwa tumempatia homework aende akafanye nyumbani atupatie wapi dini ya Ukristo, haiko kwa vitabu kwa bahati mbaya.
Iko tu kwa vinywa vya watu wanasema, lakini haiko kwa vitabu.
Ni sawa, tukuje polepole.
Na ndio tunaenda polepole, siendi mbio.
Inakuwaje nyinyi Waislamu mnamtambua Yesu Kristo kama Nabii Isa?
Kwa sababu ndio nini yake 61:6 Qur'an.
Ni Muislamu.
Tunamtambua ni nabii kwa sababu ndio cheo yake na ndio yeye mwenyewe pia akajiita hivyo, ndio hivyo 61:6 Qur'an. Tunamtambua kabisa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Aliposema Isa mwana wa Maryam kuwaambia Mayahudi
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Yesu kasaa tangaza yeye ni nabii. Sasa hatuwezi kwenda kinyume na hiyo, na Mungu kasaa tangaza anawaletea Banu Israeli nabii, ni nabii.
Asante. Asante nashukuru.
Lakini ndugu yetu Muislamu, hata Muhammad ndugu yetu Muislamu, hata Ibrahimu ndugu yetu Muislamu.
Sawa. Sawa.
Asante.
Na hawa wanaojiita Wakristo wanamfuata huyo Nabii Isa, wako kwa haki kumfuata Yesu Kristo kama Nabii Isa? Kwa Kiislamu ni Nabii Isa. Kwa wale wanajiita Wakristo kama mimi wanamuita Yesu Kristo. Ni halali kwao ama sio halali?
Sio halali kwa sababu wa Kristo hii ni jina la kupanga lililoletwa na wapagani wa Antiokia, na ndio unaona lilikosekana katika vitabu, inapatikana katika maelezo. Na ndio ukiuliza Mkristo yote nitafutie Ukristo dini atakosa, kwa sababu kitu cha kupangwa na binadamu sana sana huwa wanasahau. Pigie dibaji hapo aone vizuri. 11:26 Imprimatur, angalia hapo usikie Wakristo wali
Wakristo, Wakristo, Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga
Hilo ni jina la kupanga kuita watu wa Kristo, walitoa wapi?
walotumia wapagani wa Antiokia.
Tena lilitumiwa na wapagani wa Antiokia. So chipuko la Wakristo au Kristo ilikuwa ni wale wapagani wa Antiokia. Na wakati Wayahudi walijua hao Wakristo wametokana na wapagani, waliwajumuisha wote wakawaita ni wapagani. 3:17 wa Galatia. Andiko la mwisho, kesho ukuje mapema ndio tuende mpola mpola. Sikiza 3:17 na umuonyeshe. Unajua sio sisi tumeandika hii, ni Wakristo wameandika, tena wale wasomi akina Papa ndio wameandika hii. Biblia imeandikwa na Wakristo wale wasomi, sio watu wa Kiafrika tena imeandikwa na wazungu. Sikiza vizuri.
Inasema tulieni, tulieni, sindano ingie vizuri, msije mkaivunja, dawa itakosa kuingia.
Hebu msomee asikie.
Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli
Mungu wasikiza, Mungu alitoa. Hebu angalia uone, hii sio mwandiko yangu hii.
Ni sawa, nasikiza.
bila kuwadai kushika Taurati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Taurati.
Kwa hivyo
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
kumbe Wayahudi wanajua Wakristo ni
Wapakani
wapagani, na ili Wakristo wasiwe wapagani, nabii gani mmoja alikuwa ni Mkristo au alikuwa dini ya Ukristo?
Nabii Isa.
Nabii Isa hakuwa katika nini? Wapi inasema Nabii Isa alikuwa ni Mkristo?
Haya, sawa, tutoke pale.
Aya, na nadhani naambiwa muda nayo naambiwa imeisha.
Tukija hapa, ngoja, sawa. La mwisho, la mwisho,
Sasa afanya hivi, hakuna shida.
la mwisho.
Hakuna shida. Mimi siwezi hata kukunyima maiki. Kesho njoo mapema. Sawa? Ukipata time njoo mapema. Kesho mapema njoo hapa uliza maswali yote. Hata huyu kaka mimi namwalika kila siku kwa sababu ni Muislamu siku hizi wa kimoyo, hataki kuuliza maswali. Mimi namwambia aje mapema aulize maswali yake tena mapema. Kesho mapema uje nitakueleza dini ni nini. Kesho mapema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.